Sikatai, ulishanishauri mara kadhaa, lakini sio kusema labda sikutaka kusikia ushauri wako. Hapana ndugu yangu, na niliamini kupitia pesa za ngende zinaweza zikabadilisha maisha yangu, lakini sikuamini kwamba pesa za ngende zinaweza zikaharibu maisha yangu kama mimi leo kuokota chupa Pepe.
Kwa hiyo kwa sasa unaelekea wapi?
Mimi kwa sasa naelekea nyumbani kwangu, lakini sio chumba, sio nyumbani ninakoishi, yani kama naishi mnyama tu.
Basi sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Na hayo yote umeyataka wewe mwenyewe Machete, lakini uzuri nimeshajua tayari unapoishi, basi hamna tabu.
Sawa.
Baada ya kupiga simu yako ikawa haipatikani, nikadhani ya kwamba usingefika tena hapa.
Hayakuwa mawazo yangu hayo. Kumbuka mimi ndo nilipanga ya appointment. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu nifike.
Lakini Shami, kama umeshapewa talaka na wewe mwanaume aliyekuoa, kwa nini unaniwekea uzito katika jambo langu? Na unafahamu kabisa ulikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa tunapendana na tumeishi pamoja kwa kitambo kidogo. Sasa ni kipi kinachokufanya uniwekee uzito katika jambo hili?
Moses, mimi niliposikia kwamba una mwanamke mwingine tofauti na mimi, ndipo hapo niliamua kufanya maisha yangu. Ndio maana sikukusumbua kwa chochote, sikukwambia tuachane wala sikukwambia chochote kibaya. Niliamua tu kumove on na maisha yangu.
Laiti kama mimi ningekuwa na wewe mwanamke unayemzungumzia, nisingekusumbua Shami. Mimi nakupenda, bado nahitaji kuwa na wewe. Hivyo ninakuomba tafadhali, usiufanye moyo wako kuwa mgumu kiasi hicho.
Unaonyesha una nia sana, kwa sababu umenitafuta kwa hali na mali. Umekuja nyumbani mara kadhaa, umenipigia simu mara kadhaa na kuniomba turudiane. Hivyo sina budi kukubaliana na hayo. Naomba tu niseme nimekubali na nakupenda pia.
Wow. Nashukuru sana kwa kukubali. Kwa hiyo upo au unaondoka?
Kiukweli kama Kigoma hapa mwisho wa reli, mimi bado nipo sana.
Wow. Karibu nyumbani.
Habari yako mama?
Salama, karibuni.
Mama, naitwa Saidi Mzuri, msimamizi kutoka Obapa Company Limited and Broker, dalali mkuu wa mahakama. Bila shaka hii ni nyumba ya Bwana Chinga, eh? Kama unavyoona hizi picha mama hapa. Baada ya kuonesha mdaiwa akiwa ni mdaiwa sugu, ni muda mrefu sasa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumsaidia, lakini hajaonesha ushirikiano mzuri. Kwa kuanzia hivi sasa mama, unatoka kama ulivyo. Kila kitu kilicho ndani ni mali yetu.
Ah, sikiliza kwanza mwanangu. Unajua au mmelewa nyi vijana, maanake hivi vile vyenu mnavyotumia hivi. Hii nyumba imejengwa na mkwe wangu.
Asante mama, sina maongezi zaidi. Vijana, fanyeni kazi yenu.
Hakuna shida bwana mkubwa. Unachokitoa kwangu mimi ni amri, sijawahi kukataa.
Mama, naomba unisikilize. Hii ni mikopo na sio kitu cha kuchezea kabisa. Katika maisha yako hata siku moja sijaribu kuchukua mkopo na ukafanya kama mambo ya mzaa mzaa tu. Na kilichokufunza wewe ni huyo mkweo kuchukua mikopo na kushindwa kulipa. Sasa hii ndo hatima yake.
Namba zetu anazo, atafanya mawasiliano na sisi.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Samahani.
Bila samahani.
Tunahitaji mchango. Tumepatwa na msiba. Ukiwa kama ndugu, jamaa, jirani wa karibu, Basi uchangie tuweze kurahisisha kumpumzisha ndugu zetu mbele za haki. Tunahitaji mchango wako ukiwa kama mama, dada, shangazi wa mtaa, basi tunahitaji mchango wako katika kuliwezesha hili.
Tunapopatwa msiba inatakiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huu msiba unatokea hapa mtaani, hata sisi majirani tunashindwa kusikia. Kweli sasa hivi dunia imetanuka sana, mpaka msiba unafanywa siri. Pole kijana. Na mnapangaje na ni wapi hapo kwenye msiba? Kwa sababu katika watu sijasikia hiyo taarifa. Na kuhusu masuala ya pesa ningechangia, kwa sababu msiba unatakiwa utoe chochote ulichokuwa nacho, hauna kima. Hiyo ni picha ya marehemu, maana inawezekana naweza nikawa namfahamu. Kwa hivyo ulivyonihadisia siwezi kumjua. Yaani dunia.
Manyangemba, mbona sikuelewi mama yangu? Na cha ajabu upo peku halafu viatu umevishika. Hebu niambie mamangu, kipi kinachokisibu?
Mwanangu, wewe niache tu babangu. Yaani mpaka unaniona niko katika hali ya namna hii, basi ujue changamoto zimenijaa kwenye kichwa changu mwanangu, sina pa kusema.
Sasa usitaki kuniambia eti sababu ni Shami, bi mkubwa. Yule ni mtu mzima, kwa hiyo hawezi kupotea kwao. Yaani usio na mawazo sana bi mkubwa mpaka nakufanya unatembea peku. Bi mkubwa, fanya hivyo.
Kama nilivyokuambia mwanangu, changamoto nilizokuwa nazo zimenizidi umri. Ya, na huyo Shami anachangia pia. Simu zake hazipatikani, hata sijui yuko wapi. Labda huko ulikotoka kama umeonana naye.
Sijaonana naye, ila mimi ninachokuomba mamangu, usiwe na mawazo mpaka nakupelekea watembea mababalani, unatembea peku bi mkubwa nini sasa. Nakuomba nenda nyumbani. Yule ni mtu mzima mama, si unajua tena lika.
Niende nyumbani mwanangu, we niache tu haya nilokuwa nayo, we niache tu mwanangu.
Haya.
Nini wewe? Hebu tulia kwanza, vipi shida?
Mwenyekiti, yani huko nimekutana na kitu cha ajabu, si mtu wa ajabu.
Hebu ngoja kwanza, tulia bwana, tula wena. Unasema umemwona mtu wa maajabu, ana mapembe juu, ana mkia nyuma. Huyo mtu wa ajabu.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo huyo mtu ni chizi au ni mzima?
Kwa kusema chizi mimi nakataa. Yule mtu ni mzima na akili zake timamu, ila sijajua kakutana na nini, kwa sababu ile sura ya kwenye picha na alivyo ni vile vile. Ndio na mimi naona ni vituko jamani hivi. Sijajua jamani kitu gani kimetokea katika hiyo familia.
Sasa nataka tuende huko kwa sababu najua nikwambie kitu. Mimi nakusaidia wewe tu. Lakini serikali yetu haiamini uchawi. Umesema kachanganyikiwa. Na mimi tena kuchanganyikiwa. Tena unajua ulivyokuja wewe na mimi umeniambukiza uchanganyikiwaji. Twende.
Najua ninakusumbua sana na nafahamu kwamba wewe ni askari, lakini nashindwa kuelewa hii kesi Kisangu ikoje ikoje na inaendeleaje?
Kumbuka mimi ni mwajiriwa, tena mwajiriwa serikalini. Hivyo kila ninachokifanya kinatakiwa kiwe katika standard yake. Kivipi? Kipindi wewe unaniletea kesi yako, hapo hapo nililetewa pia kesi nyingine, na hiyo kesi pia ilikuwa ina uzito kama wako wako. Kesi yenyewe ilikuwa ni ya bwana mmoja ambaye ilisadikika kwamba alimuua mke wake Ndani kwake, yani namaanisha chumbani kwake. Hivyo mpaka sasa kumekuwa na mlolongo mkubwa sana wa kesi kama hizo, na najiuliza ni kwa nini kumekuwa kuna mfululizo wa kesi za mauaji. Lakini pia kinachozidi kunichanganya akili, huyo mtu ambaye nimepewa kesi yake niweze kuifuatilia mauaji, ni muda sasa simuoni, sijajua atakuwa ameelekea wapi.
Mimi nimekuelewa bwana askari, au kwa sababu safari hii kidogo mambo yangu yameyumba, hayako sawa, na ndio maana kila unapokuambia kuhusiana na kesi hii unakuwa kidogo unanideshideshi. Alafu mimi sioni haja yoyote wewe kuifuatilia hii kesi. Mimi nadhani ungeachana nayo tu.